Detectives probing the murder have recovered a motor vehicle which they believe was used in the abduction of the three before killing and dumping their bodies in different locations.
Eliminate huyu mama na watoto wake, kwa sababu yeye kulingana na vile ambavyo anapenda huyu bwana yake hawezi share na mtu mwingine. Unaona, hawezi share na mtu mwingine. Ongoja kidogo, ongoja kidogo. Ladies and gentlemen, welcome to our show. My name is Jackson 254 TV. Karibuni.
Hello guys, Saseni, welcome to our show. I'm Susan Chialedi.
Hi guys, welcome to our Gulf Online Media. I'm the Ivano TV.
Hello, good people. Welcome to our show. I'm TNC Kenya.
Thank you so much, TNC Kenya. Thank you so much, the Ivano TV. Thank you so much, Susan Chialedi. Guys, thank you so much for joining. And today we want to talk about history inaendelea Eastleigh. Guys, kuna mauaji imefanyika Eastleigh yenye inahusu mama na watoto wake wawili. Na tarehe nini inaitwa tarehe on 24th Thursday, inasemekana ya kwamba, ladies and gentlemen, waandamanaji wa Eastleigh waliweza kuandamana wakiwa wanaomba serikali iweze kuwaambia ni nani wenye waliwaulia wenzao. Kwa sababu ya nini, ladies and gentlemen? Huyu mama aliuliwa akiwa anaenda hospitalini, na pia vilevile alipoenda hospitalini inasemekana ya kwamba watoto wake walishangaa ni kwa nini mama ako mteja na ni kwa nini simu yake haingii. Wakaamua kuchukua taksi waende waone mama yao. Hawakujua kwamba ile taksi yenye itawabeba ndio itakuwa ya wale watu wenye waliua mama yake, na wakawachukua pia wakaenda wakafanya nini? Wakawaua. Unaona? Na inasemekana ya kwamba hao wasichana ni wasichana wadogo, na pia vilevile mmoja alikuwa kwa university ya NIBS na huyu mwingine alikuwa na miaka 11. Unaona? Guys, nitataka niwaelezee majina zao. Inasemekana ya kwamba mama yao alikuwa anaitwa Nuseiba Waris Daud, na huyu msichana mkubwa mwenye na ambaye alichinjwa pia vilevile anaitwa Amina Abdi Rashid. Huyu sasa ndiye alikuwa ni student mwenye alikuwa anasoma NIBS, na baada ya kuuliwa, ladies and gentlemen, mwili wake ulipatikana Parklands. Alafu huyu wa miaka 11 anaitwa Nuseiba Abdi. Huyu Nuseiba Abdi, ladies and gentlemen, mwili wake ilipatikana kama imetupwa Bahati. Lakini mama yao, ladies and gentlemen, mwili yake ilipatikana ikiwa imetupwa Machakos, mahali panaitwa Chumvi. Unaona? Watu wa Eastleigh wanauliza ni nini kinaendelea? Ni nini kinaendelea? Ni nini sasa hivi watu wao wanauliwa tu kiunyama namna hii? Juzi tu pia kuna MCA pia aliweza kuuliwa vibaya sana. Aliweza kuuliwa vibaya na akatupwa kwa mto. Sijui kama mnanipata, ladies and gentlemen. Sasa hivi Waislamu ama Wahuria wameamua kujifanyia justice kama serikali haitajifanyia justice. Na unajua wakisema hivyo inamaanisha ya kwamba hawa watu wataanza kutulipua, my friend. Hawa ni watu ambao uwanga wanajiita maalshababu. Kuna wengine wanakuanga maalshababu. Maalshababu, my friend, watu huwa wanabomu hata mahali kuna watu. Na sisi tuliwachilia Wahuria wakakuja Kenya wengi bila kujua ya kwamba siku moja ile siku watakasirika, ni nini watatufanyia. Lakini guys, wacheni waambie kitu kimoja. The reason ama sababu inaweza fanya huyu mama auliwe na watoto wake, inasemekana ya kwamba bwana yake anaishi UK, ameoa mwanamke mwingine, na huenda ikawa huyo mwanamke ndio alipangia huyu mwanamke njama ya kumuua. Kwa sababu ya nini? Recently alikuwa amesneak into the country na chenye alikuwa amekuja kufanya haijulikani ni nini. Huenda ikawa ni yeye alikuja na akatafuta wauaji ndio ili waweze ku eliminate huyu mama na watoto wake, kwa sababu yeye kulingana na vile ambavyo anapenda huyu bwana yake hawezi share na mtu mwingine. Unaona, hawezi share na mtu mwingine. Unaona, that is the reason why alikuja. Na hakunanga kitu mbaya kama wewe mwanamke umekaa chini, unajua vizuri sana bwana yako anaingia kwa kitu ya mwanamke mwingine. It is so painful guys, it is so painful. This is how this woman decided to come to country, na sasa hivi huyu mama ameweza kuuliwa.
na watoto wake. Sijui kama unanipata vizuri, Susan, sijui kama unanipata vizuri.
Na kuelewa vizuri, Jackson, and mimi guys, venye mnaniona hapa, bado kuna kitu inanisumbua sana kwa akili yangu, manake hii issue ya hao family kuuliwa, Waislamu ama Wori ama hao Wasomali wenye wako Eastleigh wamechukulia ni kama sasa Wakenya watu kwa jumla wanatuchukia. Unaona? Yaani wameona ni kama Wakenya wanatuchukia, ni kama Wakenya wameanza kutuua, hawakukuja kuandamana na sisi. But mimi kama mzazi, I'm saying that hii issue we are not handling it kama Waislamu peke yake. Hii issue ya watoto, mtoto wa 22 years na mtoto wa 11 years na mama yao kuuliwa, tunaichukulia kwa ujumla kama wazazi, hata si wa Kenya. Hii ni kitu iko worldwide, eh? Inachukuliwa kama wazazi, tunaichukulia aje hii kitu? Another thing, mimi guys, as a mother, kwa akili yangu hadi wa leo nasikia zile sauti za watoto kwa elevator zikinisumbua. Mama alienda, walikuwa wanaongea na Kiworia. Mama alienda kwa hospitali na nani? Mdogo ndo alikuwa anauliza. Mkubwa akamwambia alienda na mtu anaitwa sijui Akima Mashim. Alitamka kitu kama hiyo, haiko clear vizuri. Hiyo kitu inanisumbua manake hawa watoto walikuwa very innocent, hawakujua kama watafika nje life zao zichukuliwe. Saa hii Kenya guys, hata kuna hiyo alarming imewekwa warning that in Kenya within 2 months kumeuliwa, kumekufa watu around 400, 399 kesi zimeripotiwa. Si mtu amekufa na accident, mtu ameuliwa, assassination, kukuwa abducted, kuuliwa. Hizo ni cases ambazo zimeripotiwa kwa ujumla Kenya, meaning like kila wiki ni kama Kenya kuna kufa watu 100 na wiki moja tu watu wa kuuliwa ni 100 na. So sisi kama Wakenya hii issue hatuichukulie sifu ni Waislamu peke yao, tunaichukulia kama sisi kwa ujumla. Kenya yetu inaelekea wapi? Manake hawa watu wakiwa Kenya hatuwachukulii kama Kenya. Hakuna place inaitwa Somali dogo ama place ya Woria ama whatever. Hiyo yote ni Kenya, ikuwe Eastleigh, ikuwe wapi, ni Kenya. Swali ni Kenya tunaelekea wapi and what happened, because a lot of people wenye wanauliwa hii issue, hata labda Waislamu wanatuonea, wanaonea Wakenya as if tunawachukia bure, wanadhani sisi tunawachukia, of which hatuwachukii. Hii issue, hii family guys, haiko into politics. Venye umesikia our brother Jackson amesema, this family baba yao is a businessman ambaye hata ako UK, ako based in another country with another family. Na we know into Muslim ni kawaida kuwa mabibi hadi wanne, so ako na bibi mwingine huko, sawa. Hii family haiko into any business in Nairobi eti wanafanyanga biashara fulani, hapana. Hao ni matajiri ambao baba yao anafanya kazi nje akilea familia yake. Hao watu hawayuko into any politics ati mama alikuwa anatafuta kiti fulani kiti fulani, no. Hao watu, as we all know, during maandamano hatujaona Wasomali wako ama Woria wako Eastleigh wakiandamana. Hawa watu hawaandamani, wanapenda sana amani, so hawakutokea mahali wakaandamana, because wangetokea mahali tungesema, ah, labda msichana wake alienda kuoccupy parliament wakajirecord ndo wakaonekana wakauliwa kama kina Denzel Omondi, kama kina wale wengine walichukuliwa. Wakenya wameuliwa sana during maandamano, but hii family haikuwa kwa maandamano. Okay, ikifika ni hii kesi ya Dela MCA ward guys, Yusuf Hussein, tunaweza sema maybe ameuliwa juu ya politics, but hii family guys, hii ni kitu inawahusu wao wenyewe. As we are demanding for justice, tuna demand pia bwanake na huyo bibi yake mwenye wako UK ama where warudi Kenya. Hao ndo wameua, wao ndo wanamalizana. Hiyo ni something has to do with the family guys. Na ni so sad mzazi kuona watoto wakipotea. Saa hii in Kenya kila mtu ako na tension, especially mzazi mwenye mtoto wake ako university. Tuko na tension, tumeona hadi ma KDF wanaua watoto wa university. KDF, watu wenye wamewekwa pale watu protect, ndo wanaua watoto wa university. Wana date mtu masuspect wameshikwa ni wale watu wako na bunduki wanalinda Kenya, those are the criminals. So sisi kama Wakenya kwa ujumla tuache kusema mambo na Waislamu sijui wa Somali. Are we safe? Watoto wetu wako safe kweli? Ni uchungu sana, ni uchungu sana. Hawa watoto walikuwa very innocent, hata niko sure hawajui waliuliwa nini.
Ni uchungu sana guys, hii kitu inafanyika Kenya ni very sad, na Mungu alinde Kenya yetu. Hii kitu hata haiwezi toka watu kwa akili ya haraka. Sasa hii Kenya imekuwa kifo, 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 kifo. Sijui hata amani itatoka wapi. Kifo zinauliwa kwa family, mambo na politics, sijui nini. It's so sad guys. Mi naomba tu watoto wapate justice. Yeah.
Yeah, so Susan Elian, thank you so much for your opinions. Na guys, mimi ile kitu yenye nitasema, up to now tumeona ni watu wengi sana wenye wameuliwa, lakini swali ni juu hii si kesi ya kwanza ama ya 10 ama ya 20. Tukianzia na Shakahola, tukianzia na nini Kware Masaka, tukianzia na Kitengela, ni watu wamekuwa wakiuliwa, si ndio? Mimi nauliza Wakenya, Wakenya nyinyi mko na akili. Who is all these things? Nani anataka Wakenya wauliwe hivi? Na nyinyi hamwezi kuniambia ati ni mtu mmoja tu hivi anaua Wakenya. Kuna kitu inaendelea katika nchi yetu ya Kenya. It was, yani, where is humanity? Because huyu mama alitoka tu akaenda hospitali, na huyu mama mwili wake ukapatikana Machakos County, Chumvi. Ni nani aliyembeba akampeleka huko? Nyinyi mnafikiria yani ni nini alipitia before wamuue? Ni nini alipitia? Watoto wanatoka kwa nyumba wanaenda kumtafuta, mtoto na nisi wake. Watoto hawakurudi. Ni nani huyo mwenye alijua mama ameenda, mama ataenda, tutafanya hivi? Wakarudi tena wakajua watoto watatoka waende wakatafute mama, tutawafanyia hivi. Like guys, hii kitu imeua kila mtu juu. Yani unaua mtu alafu you disperse, unatupa, yani you dump their deceased bodies in different places. Like kwani hao watu yani kwa nini walikuwa wanafanya hivi? Imagine unabeba mtu, unabeba, yani unabeba maiti ya mtu. Before umuue huyo mtu ulifanya nini? Surely I don't know whether you guys mumeona huyu nani HR wa Wells Fargo. Huyu HR anaitwa Willis Ayieko. Alikuwa ameenda kwa mazishi Siaya County. Guys, do you know gari yake ilipatikana kwa petrol station Sabatia? According to the footage of CCTV wanasema hivyo. Guys, mkienda pale kwa Telegram mtaona jamaa amefunganishwa mikono, hii mikono amefunganishwa huku nyuma, hana manguo, alafu amemwagilia acid. HR mzima, na alikuwa ameenda kwa mazishi. Sasa mimi nauliza Wakenya, kama hii mauaji imekuwa mingi hivyo, tunaelekea wapi? Na hatujui who is next. Kuna huyu Yusuf Hussein Ahmed, Wajir MCA, alipotea 3 weeks ago. Kuna mwili ilipatikana Lake Yahud. Usiku nimeona pathologist Oduor akisema ati alifanya DNA na hiyo mwili sio ya nani, ya Yusuf. So where is he? Alikuwa MCA. Aya, look at what happened to this daughter of Kirinyaga MCA, Seth Nyakio. Seth Nyakio anatoka tu Kimakis, anaambia mamake, "Mam, naenda kuangalia beshte yangu Thika." Anapigiwa simu usiku, ukifika anapigiwa. Imagine she was only the daughter of that woman. Hata ukienda TikTok utaona vile walikuwa wanapendana, wanapose, wanapiga mapicha. Inafika jioni anampigia simu, mtoto ashiki simu, only to be found dead in Thika, in apartment Thika, sijui inaitwa Biafra Estate. Like What is not happening? Hata mkiniambia ni mapoliticians au akina Waris Daud au ni Waislamu, they don't like politics. Huwezi wapata kwa hizi drama. What happened to them? Who is behind all these killings in Kenya? Why is it that huyu jamaa mwenye amesimamia Kenya, mwenye mnamuita baba yenu, why is he not talking about all these killings happening in our country? Mnataka kuniambia aonangi kwa news na Citizen wanashinda kutangaza kila siku lazima kukuwe na abduction na killings in our country every day. Angalia vile maGen Z waliuliwa, like ni damu inatakikana ama ni nini? Like ni kama Kenya tumeongozwa na shetani, yani the real devil. Ni kama shetani anataka tu damu. Juu ukiangalia nini? Ukiangalia Kenya zile vitu zinaendelea, angalia ile building yenye iliporomoka Kahawa West. Hawa sijui ni hapa Kahawa Sukari ama ni wapi. Ghorofa mzima manze, na iliua watu. Na ilikuwa Sunday wakati wa Mashujaa, wakati ambao huyo jamaa anasherekea kule Mombasa Kwale. Angalia vile watu wameshikwa Uhuru Park, wako wapi? Sijui kama mnajua hapa nini, hapa na huko Mukuru kwa Njenga watu wamechomeka, manyumba za watu zimechomeka jana. Watu wamechomeka. Angalia maajali zimejaa kwa barabara. Moto zimejaa kila mahali. Abduction zimejaa kila mahali. Watu wamepotea. City Mortuary hata wanakataa watu. Wanakataa kureceive mili. Sijui kama mliona hiyo clip. Watu wanaenda wanachukuliwa mahali fulani wakiwa wamedampiwa. Look at Mercy Kwamboka, a University of Nairobi Chiromo campus. Anapigiwa simu saa 5 usiku akiwa Pipeline. Anatoka anakujiwa na karao KDF ambaye ni Kamau. Anamkujia, wanaenda mpaka Komarock. Anaenda anamuua. Alafu Kamau anaita best yake mwenye ako Tononoka Embakasi. Anamuita amsaidie kubeba mwili. Imagine wanabeba mwili all the way from Komarock to Mwiki, wanaenda kutupa hapo. Wajinga na wameshikwa. Okay, we have seen wameshikwa, lakini will justice be found? Swali langu tu ni hilo. Yaani mpaka mguu walikuwa wamevunja vunja mtoto wa wenyewe mguu. Sasa ni alikosea wapi? Alikosea wapi ndio umuite, umpigie simu saa 5 usiku ukuje umuue? Alikosea wapi surely? Saa hii usiku nimeona kuna mwingine wa Kenyatta University ameuliwa na akawekwa kwa nini? Kwa plantation. Aliuliwa tuseme some weeks back. Saa hii ndio manini wamepatikana. Lakini swali ni, will justice be found? Kama Shakahola ndio hiyo watu waliuliwa 489. Mackenzie bado anaozea jela ati ni yeye alifanya hivyo peke yake. Watu walitupwa Kware Pipeline. Watu wengi sana, mili za watu wengi sana, na tukaonyeshwa mpaka Jumaisi mwenye alikuwa ameua watu na akashikwa. All of a sudden tukaambiwa ati ametoroka jela. Unataka kuniambia Jumaisi ni yeye aliua hao watu wote na akawabeba akawatupa hapo? Yaani hii Kenya ni kama kuna damu mingi inatakikana, na damu yenye inatakikana ni ya utu tudem tonye tuko between 21 to 26 years, ndio inatakikana hiyo damu. Anyway, sijui kama TNC Kenya uko na unaweza toa maoni yako.
Yeah, so guys, hey, it's getting serious. Venye tu Ivano amesema. Guys, hizo visa zote tumehear of rate, yani zimekuwa too much. Kitu yenye nataka kusema hiyo about Eastleigh. Hiyo familia ni wao tu wenyewe wako na shida, and I'm trying to think because nimesikiza sana watu wengi wanaongea kwa mtandao. Nimejaribu kusikiza watu tofauti tofauti. Kuna huu mwanamke mwenye alisema kuwa walikuwa pamoja na wale wasichana Mahali walikuwa, kuna mahali walipelekwa na huo msichana alikuwa hapo, lakini si msichana wa mmoja wa hawa mwenye aliuliwa. Alikuwa pale, walikuwa pamoja, but wale watu wenye walikuwa wamewashika wakaitisha pesa kwa familia sasa ya huu msichana mwenye alikuwa anapeana story vyenye kuli happen, wakaitisha 1 million. Alafu hiyo 1 million ilichukulia, hiyo 1 million ilitumwa kwa account yenye iko Egypt. Account yenyewe si ya huku Kenya. Hizo pesa zilitumwa kwa account nje ya nchi, si Kenya. Unaona? So ule msichana mwenye alikuwa pale aliachiliwa na akaenda. Sasa hao wenye walibaki hata hakuna pesa ziliitishwa, wao tu ni kuuliwa, waliuliwa. Na hiyo ni kitu yenye iko kwa familia. That means hao watu walikuwa tayari wamelipwa. That means kuna kikundi chenye kiko huku Kenya kinalipwa kuua watu. 'Cause guys, mi nimekaa nikafikiria hii mambo kwani ina happen aje? How is it happening? Yani kila siku mtu ameuliwa, ameuliwa, ameuliwa. Ai, guys, acheni niwaambie, kwa hii dunia I think kitu yenye gumu zaidi ni kuua mtu. Sidhani kuua mtu ni kitu rahisi, but nowadays imekuwa rahisi. That means kuna wale watu wenye wako na hiyo roho ya unyama. Kuna group of people wenye wanafanya hii ikiwa biashara, wanalipwa. Na umesikia kuwa hii familia kuna mwanamke mwenye ameolewa kule UK. Inawezekana kuwa maybe ule mwanamke ndio alikuwa na beef na huyu mwanamke mwenye yuko Kenya na akataka amumalize. Na let me tell you guys, achani tu niongee. I'm not an advisor, but sometimes I feel it's good to talk. Unaona mtu akikufa. Sasa wale wa mama, ule mama mwenye alikufa, tunasema justice for them. Okay, justice ita happen. But let me tell you guys, those people are in good place. They are in safe place. Wako mahali hawana stress tena. Sasa we mwenye amebaki, mwenye aliuana, saizi ako na stress. Kwanza, kitu ya kwanza saizi amejificha. Hataki hata ajulikane. Saizi ako na stress, nikijulikana itakuwa aje? Nikijulikana niko UK, nitakuwa deported nipelekwe Kenya. Saizi yeye ndiye amebaki na stress. Lakini mtu akikufa, shida yake inaishia hapo. Ma stress zote, mimi nasemanga saizi mtu akiniua, mashida zangu zote mpaka hizi za kurecord video na kuedit na whatever zitaishia hapo. Na sitafikiria tena, my friend. I will not think about anything anymore. Lakini we umebaki mwenye umeua, kitu ya kwanza you will remain guilty. Hiyo kitu haitawahi kukuacha. Uta remain guilty, mi ndio niliua fulani. Hutawahi pata amani hata ukienda wapi. Utakuwa tu unatokezea hivi, unaona watu kama hutafungwa. Ukienda mahali tu hivi, unaona kama watu wanajua ni wewe, unastuka. Hakuna kitu baya kama kukua, yani you are guilty, unajua ulifanya kitu lakini unaenda kutokezea kwa familia hivi, unalala na huo bwana, unajua mimi ndio niliua ule msichana. And let me tell you guys, acheni niwaambie kitu moja nasemanga, revenge mtu life life, acha revenge ikuwe ni life life. Mtu akuwe anakuona, anaona mambo yenye ina happen kwa life. Cause ukikosa kuua mtu, mtu atakuona, maybe huo bwana atata kuja kukua wako tu peke yako. You never know mambo ya Mungu. Venye unataka Mungu anaweza fanya kitu hivi. Ule mwanamke Mungu amjalia na mwanaume mwingine aende hivyo. Na wewe on the other side ubaki na huyu mwanaume na ukue happy. Lakini si kuua mtu tafadhali guys. It's very very wrong. Venye watu wanafanya saizi wameingiwa na roho ya unyama. It's wrong. Acheni tupendane. And I think it's the high time our president aongee. Yani president saizi ametuchosha. Please kindly our president talk. Ongea. Tunasemanga na Kikuyu, modoromene mugambo, mwanaume ni sauti. If you don't talk, hii mambo itaendelea. Amka useme no, this will not happen again in Kenya. Na mtu akipatikana kama ameua mtu, useme hata anaweza surubishwa kama Yesu, aekwe hivi kama watu wanaona, ha? Ama ashikwe kama watu wanaona, apigwe mawe, kitu kama hiyo, kitu yenye itasave watu. Ama useme atanyongwa life life. You are the president of Kenya. Kama unataka kuangusha Gachagua, you can do anything.
To change this country, watu waache kuuana. Guys, it's so sad. Yani nasikia uchungu sana. Jackson, hey.
Yeah, thank you so much. Thank you so much, TNC Kenya. It is very painful, guys. Na guys, nikimalizia guys, nataka kuwaelezea kwamba wakati wanawake mnaolewa, tafadhali ni vizuri saa zingine pia kujihusisha na kazi. Kama unajua bwana yako ni ule bwana mwenye ako kwa mila ya kuwa wanawake wengi, hauwezi ukaolewa na mwanamume ukijua vizuri umekaa tu chini, alafu huyo mwanaume aende aolewe na mwanamke mwenye ako na pesa ng'ambo, mwenye anatafuta pesa, ikuwe yeye na bwana yake wanatafuta pesa, wakikutumianga tu wewe ukikula, na ili hali wewe hauwasaidii kutengeneza pesa. Na huenda ikawa labda hata huyu mwanamke mwenye huyu bwana ameoa huko UK, huenda ikawa labda huyu mwanamke ni citizen wa UK. Kwa hivyo ana expect bwana yake wakati anafanya kazi wa invest huko UK, lakini wakati bwana anatuma pesa huko Kenya, inamaanisha kwamba hawa watu wanatengeneza magorofa huko Eastleigh. Wakati atatosheka, hamwachanishe huko hivyo UK, akuja ajoin familia yake waishi, na kuna possibility ikuwe ni hivyo, na huyu mwanamke akaamua kukuja ku eliminate hii familia, ndio sasa huyu bwana afocus na yeye na watoto wake. It is possible, kwa sababu huyu mwanamke ukimwangalia si mwanasiasa, ukiangalia watoto wake, watoto ni wadogo, na kuna possibility pia watoto pia walinajisiwa before wakachinjwe na kukatakatwa, kwa sababu unasikia mmoja alikatakatwa vipande kama Rita Waeni vile alikatakatwa. Mama yao inasemekana alipatikana huko Makutano Chumvi huko Makueni, sijui ama Machakos, akiwa amedungadungwa na pia macho imenyofolewa. Unaona? Na pia vile vile huyu mwingine pia vile vile mtoto mdogo pia wakamfanyia ile kitendo, wakafinya kaka 12 years, wakafinya, wakastrangle mpaka wakaua. Sidhani kama Kenya kuna mtu mwenye ako timamu ataenda kuwa watu innocent kwa sababu ya revenge, kwa sababu sidhani huyu mwanamke kuna revenge alifanya. Huyu mwanamke hayuko kisiasa, na utakuta hata labda hakuwa msomi, lakini ametendewa hiyo kitu ndio ili iwe funzo kwake ama kwa bwana yake na mabwana wengine wenye tabia ya kuoa wanawake, kuwatekea advantage, kukula pesa zao wakitumia wanawake wengine, unaona? So ni uchungu sana, ni uchungu sana, na nimeona MP wa hiyo sehemu ameweza kuandamana pamoja na wakazi wa Eastleigh na wamekashifu sana huyo MP anaitwa Yusuf Hassan. Yusuf Hassan, kumbuka, ndio MP wao miaka mingi sana amekuwa MP hadi wa leo ako MP. Unaona, Eastleigh saa hii ukiingia, my friend, hiyo ni continent, it's like another world. Unaona, biashara ile iko huko ni nyingi sana, lakini sasa hii mauaji wanataka justice. Guys, sisi hatuna mengi, tumeonelea tu tuweze kuwafahamisha vile vitu zina happen na ni kwa nini familia inasuspectiwa iliuliwa. Reason ni gani? Yes, please Susan, tukimalizia sema kitu.
Yeah, so guys, before tumalizie, acha nianze kwa kusema hivi, nilikuwa nimesahau. Niliona wakazi wa Eastleigh wameandamana sana and I saw one trending video on TikTok. Huyu mwanamke Muari alikuwa anasema, "Wakenya kumbe mnatuchukia hivi, tunafanya maandamano na hamwezi kuja." Wacheni niwaambie, maandamano za Wakenya zikifanywa inakuanga imeplaniwa, na nyinyi mnaonanga pale kwa mtandao wa X. Unaonanga watu wameingia kwa X space. X space ni kama kuingia live, penye watu ingia TikTok. Wanaingianga live, wana plan maandamano, poster zinatolewa, maandamano itakuwa siku fulani, itakuwa wapi, tutaenda kuoccupy hii place, hivyo na hivyo. Lakini maandamano ya Eastleigh, mili zimepatikana leo, nyinyi wote kwa barabara kesho. Tungejua aje watu wetu? Tunawapenda sana kama mandada zetu, mandugu zetu. Tungejua aje mko kwa barabara na hata hamukujulisha mtu, hakuna mahali mlijipanga kwa mtandao, Wakenya wengine wajue. Another thing, Wakenya hatuwezi chukia, personally, acha niongee kivyangu, siwezi chukia Waislamu. Okay?
Bado nakumbuka ule wema mlitufanyia during maandamano. During maandamano makanisa zilifungwa, mashule, ma whatever zikafungwa, lakini misikiti ilifunguliwa, watu wakajificha kule ndani wakati watu walikuwa wanashutiwa na kuuliwa. So mimi siwezi sahau what you guys did for us, because kama si hizo misikiti mlifungua wenzetu wajifiche ndani, killings zingekuwa mingi. So Mungu awabariki for that. Another thing ni ya mwisho, ikifika ni mtoto ameuliwa, msiingize mambo na religious. Religious has nothing to do with the kid. Mtoto anakuanga ni wa kila mtu. We kama Muislamu, huyo mtoto umebeba kwa mkono hivi, fika mahali kuna mama Christians, angusha mtoto ndo ujue mtoto si wako peke yako. Fika mahali kuna mama wengine hata kutaka kwenda Wahindu au si wa nini, hata enda kwa wale watu hawaaminingi na dini, angusha mtoto ama fanyia mtoto kitu baya ndo ujue mtoto na religious ni two different things. Mtoto ni wa kila mtu. So ikifika ni hao watoto kuuliwa, that thing ina concern everyone. Non-believers, believers, Christian, Hindus, si whatever, ina concern kila mtu. And we sympathize with you and we pray that justice itapatikana. Yeah. Thank you.
Yeah, thank you so much, guys. Let us know your thoughts about this Eastleigh killings kwa comment section, and we will be replying them, please. And don't forget to subscribe to the nini Susan channel, the Ivano TV. Tafadhali, tunawapenda sana and may God bless you guys. Bye bye. Lia inasuspectiwa iliuliwa. Reason ni gani? Yes, please Susan, tukimalizia sema kitu.
Yeah, so guys, before tumalizie, acha nianze kwa kusema hivi, nilikuwa nimesahau. Niliona wakazi wa Eastleigh wameandamana sana and I saw one trending video on TikTok. Huyu mwanamke Muari alikuwa anasema, Wakenya kumbe mnatuchukia hivi, tunafanya maandamano na hamwezi kuja. Wacheni niwaambie, maandamano za Wakenya zikifanywa inakuanga imeplaniwa, na nyinyi mnaonanga pale kwa mtandao wa X. Unaonanga watu wameingia kwa X space. X space ni kama kuingia live, penye watu ingia TikTok. Wanaingianga live, wana plan maandamano, poster zinatolewa, maandamano itakuwa siku fulani, itakuwa wapi, tutaenda kuoccupy hii place, hivyo na hivyo. Lakini maandamano ya Eastleigh, mili zimepatikana leo, nyinyi wote kwa barabara kesho. Tungejua aje watu wetu? Tunawapenda sana kama mandada zetu, mandugu zetu. Tungejua aje mko kwa barabara na hata hamukujulisha mtu, hakuna mahali mlijipanga kwa mtandao, Wakenya wengine wajue. Another thing, Wakenya hatuwezi chukia, personally, acha niongee kivyangu, siwezi chukia Waislamu, okay? Bado nakumbuka ule wema mlitufanyia during maandamano. During maandamano makanisa zilifungwa, mashule, ma whatever zikafungwa, lakini misikiti ilifunguliwa, watu wakajificha kule ndani wakati watu walikuwa wanashutiwa na kuuliwa. So mimi siwezi sahau what you guys did for us, because kama si hizo misikiti mlifungua wenzetu wajifiche ndani, killings zingekuwa mingi. So Mungu awabariki for that. Another thing ni ya mwisho, ikifika ni mtoto ameuliwa, msiingize mambo na religious. Religious has nothing to do with the kid. Mtoto anakuanga ni wa kila mtu. We kama Muislamu, huyo mtoto umebeba kwa mkono hivi, fika mahali kuna mama Christians, angusha mtoto ndo ujue mtoto si wako peke yako. Fika mahali kuna mama wengine hata kutaka kwenda Wahindu au si wa nini, hata enda kwa wale watu hawaaminingi na dini, angusha mtoto ama fanyia mtoto kitu baya ndo ujue mtoto na religious ni two different things. Mtoto ni wa kila mtu. So ikifika ni hao watoto kuuliwa, that thing ina concern everyone. Non-believers, believers, Christian, Hindus, si whatever, ina concern kila mtu. And we sympathize with you and we pray that justice itapatikana. Yeah. Thank you.
Yeah, thank you so much, guys. Let us know your thoughts about this Eastleigh killings kwa comment section, and we will be replying them, please. And don't forget to subscribe to the nini Susan channel, the Ivano TV. Tafadhali, tunawapenda sana and may God bless you guys. Bye bye.